Ujenzi wa kiwanda cha kutayarisha bidhaa za ngozi cha Kenanie katika kaunti ya Machakos unatarajiwa kuimarisha maisha ya wafugaji ambao hutegemea mauzo ya ngozi na utayarishaji bidhaa za ngozi katika eneo hilo. Naibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Eliud Owalo amesema miradi hiyo itachochea ustawi wa uchumi, kupiga jeki. Owalo aliongeza kuwa miradi hiyo inaambatana na ajenda ya serikali ya kubuni ajira, kupunguza ufukara na kuchochea ustawi wa kiviwanda katika eneo hilo.
Leather is one of the new frontiers that, as a government, informed by guidance from His Excellency the President, we are pursuing as a means of diversifying our revenue streams. So we want to enhance our local processing capacity of leather products, and that is why the Kenanie Leather Factory project came into being. We have visited the affordable housing project within Machakos town. This is a project that entails 220 houses, starting with studios, one bedroom, two bedrooms, up to three bedroom houses. That project is complete. It's going to facilitate affordability of housing to the residents of Machakos town and its environs.